Wanyamapori na Wizara ya Utalii imezindua shughuli ya kuwapa majina ndovu ikiwa ni mojawapo ya mikakati ambayo inalenga kuimarisha utalii humu nchini. Uzinduzi wa tamasha hiyo ulifanyika katika mbuga ya wanyama ya Amboseli ukiongozwa na Waziri wa Utalii Najib Balala, kama ambavyo mwanahabari wetu Melita Ole Tenges amepata kushuhudia na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mbuga ya wanyama ya Amboseli, ndovu wanazidi kuongezeka kwa idadi huku uwindaji haramu ukiripotiwa kupungua. Na ili kuzingatia usalama zaidi kwa wanyama hawa, serikali sasa imezindua mpango wa kuwapa majina.
The client want to experience. They don't just want a product, they want experiences. And we thought by people coming here to name, it will be an experience.
Kupitia tamasha ya kuwapa majina ndovu hao, Wizara ya Utalii kupitia Bodi ya Utalii nchini inalenga kupata shilingi milioni 100 katika miaka 5 ijayo. Watalii wanaolenga kuwataja ndovu hao majina yao watatakiwa kutoa shilingi nusu milioni au zaidi.
You get people attached to particular animals, and they have a link with them in supporting them, the survival of that animal, and how that animal is going to progress into the future. And that's why naming, one, draws people individually and collectively.
Kenya itaandaa tamasha ya kwanza ya kuwapa majina tembo tarehe 12 Agosti mwakani, ambayo ni siku ya kimataifa ya ndovu duniani. Lakini je, vipi kuhusu sekta ya utalii nchini baada ya makali ya korona?
Because people have been double vaccinated, people have confidence, people can afford to travel, and that's why people are coming in. We have seen a fully rebound to the numbers of 2019, will be 2024, that's our projection.
Uwindaji haramu katika karne iliyopita ilipelekea kudidimia kwa idadi ya ndovu barani Afrika. Ila sasa kuwapa ndovu hawa majina ni hatua kubwa katika kuhakikisha kuwa wanafuatiliwa katika makao yao na kupewa usalama ufaao. Melita Ole Tenges, NTV, nikiwa mbuga ya wanyama ya Amboseli, kaunti ya Kajiado.
Naam, ndivyo basi ndovu watakuwa wakipata majina hapo. Melita Ole Tenges sasa kutueleze iwapo kuna utaratibu wa aina ya majina au ni jina lolote tu ambalo mtu atapendekeza litapata kutumika, lakini ndio shughuli hiyo inakuwa ikiendeleshwa pale.